Ambaye ameachiliwa kwetu. Nifuate maneno haya, yasema: Bwana Yesu, jioni ya leo naleta nafsi yangu na moyo wangu kwenye madhabahu yako. Asante Yesu kwa heshima ulionipa jioni ya leo. Mimi mtoto wako nije nikusikie. Roho Mtakatifu, naomba lile neno ambalo umelikusudia lije juu yangu kwa wakati huu, linipate na linivushe kwa jina la Yesu. Roho yoyote kutoka mbali na karibu iliyoachiliwa ili ije ifunge vitu vyangu vya ndani, jioni hii ya leo natamka kwenye madhabahu hii, nikiiondoa na kuipeleka mbali kwa jina la Yesu. E Yesu, na mimi na moyo wangu kwenye madhabahu yako takatifu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Nyosha tu mikono yako juu pale. Tutaimba kipande hiki ambacho tutaongozwa na watumishi wa Mungu hapa. Hebu funika macho yako uzame ndani. Natamani ukutane na Mungu leo live. Wimbo huu ambao Mungu ameweka kwenye mioyo ya watumishi hapa watakaotuongoza ukupeleke ufike kwenye madhabahu ya Bwana. Funika tu macho yako, sio dhambi. Funika tu macho yako pale. Weka utulivu wako ndani. Weka utulivu wako ndani. My God, my Lord Jesus.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu
Mungu kama wewe,
hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe,
hakuna, hakuna,
Mungu kama wewe, ewe Mungu wetu.
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna.
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu
Wewe
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu. Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya jioni hii nyingine. Roho Mtakatifu, naweka nafsi na mioyo ya watoto wako kwenye madhabahu. Asante kwa sababu umetupa nafasi nzuri na iliyojaa kibali cha ajabu. Baba, asante kwa ajili ya wanaume na wanawake ambao umewaleta kwenye madhabahu hii jioni ya leo. Sifa yako ni wewe Mungu kusema na sisi. Litukuzwe jina lako katikati yetu, e Bwana. Miungu yote ya familia na ukoo ikainame chini, na we Bwana ukapata kwenda kuinuka. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikishukuru, sema amen.
Wakati unaketi, mpigie Bwana makofi mengi. Ongeza makofi mengi. Piga makofi kama hujawahi kupiga. Nyanyua mikono yako miwili juu pale kabisa. Mwambie Bwana asante. Wapi wakina mama vigelegele mahali hapa? Pigia Bwana vigelegele vya shangwe. Sema amen, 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 amen. Geuke jirani yako na uso wa furaha, mwambie karibu tena jioni ya leo. Nisaidie kumkamata mkono jirani yako, mwambie karibu tena jioni hii ya leo. Mwambie jambo la pili, wewe ni wa thamani sana kwenye madhabahu ya Bwana. Si ungemkamata mkono, sio tu kumwangalia, kamata mkono. Mwambie wewe ni wa thamani sana kwenye madhabahu ya Bwana. Mwambie jambo la tatu, naona umeshinda vita. Msemeshe kwa nguvu kabisa, naona umeshinda vita. Haleluya. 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 Mwamba wa kale kwako ni maji ya teokamba
Bafuni mwako
ziweda
ziwe dawa ya dhambi,
kitaka
kutakasa mioyo.
mioyo. Sikia, nataka tuimbe wimbo mmoja alafu nikufundishe hapa na usikia ndani yangu. Tunaomba uwepo wako, enda nasi ewe Bwana,
Bwana wa majeshi, tusikie kama uende nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako,
tunao.
Tunaomba uwepo wako uende nasi.
ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
Kama usipoenda nasi,
Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu. Tutavua
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu.
yote Bwana,
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
takase Bwana,
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu.
yote Bwana.
Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Amen. Mungu awabariki waimbaji. Tunaendelea na mafundisho yetu leo ikiwa juma ngapi? Haleluya kanisa. Leo ikiwa juma ngapi? Tunaendelea na mafundisho yetu leo ikiwa Jumanne. Nataka nikuweke sawa. Siku ya Alhamisi tutakuwa na maombi ya kutoka kwenye mikwamo. Wangapi wako tayari kwa ajili ya maombi haya? Tutafanya maombi hapa siku ya Alhamisi, Na maombi yale tutaombea kila kilichokukwamisha mahali. Ikiwa ni mtu alisimama akakukwamisha mahali, tutamshughulikia Alhamisi. Mbona wamesema wachache amina? Haleluya. Ikiwa ni tukio lolote la kichawi lilifanyika juu yako, lile tukio likatengeneza mkwamo, ukashindwa kwenda, siku ile ya Alhamisi tutashughulikia matukio yote ya nguvu za giza. Maana yake ni nini? Kuna watu wameshindwa kufika mahali kwa sababu ya roho au matendo ya kichawi ambayo yametendeka mahali. Kwa hiyo kwenye maombi yale ambayo tutaomba Alhamisi, tutalazimisha kwenye ulimwengu wa roho uweze kutoka. Ikiwa uko hapa umejenga nyumba imeishia kwenye base, yani kwenye msingi, una miaka mitatu minne imekaa pale pale kwenye msingi. Alhamisi wakati tunaomba hapa, tutamwita Kristo ili akutoe mahali ambapo umekwama. Sinalo ni jambo zuri hilo kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hapa Alhamisi. Hivyo basi sema nataka nikuweke sawa leo na kesho. Tutakapoingia kwenye maombi Alhamisi, uelewe ni wapi unaenda kupiga. Kuna eneo lazima tupige na kuna eneo lazima tupate. Hata kama mizimu ya kwenu imekataa, tutaiambia ile mizimu mahali hapa ya kwamba nataka kuchomoka mahali, nataka kwenda mahali, lazima iachie na wewe unyanyuliwe mahali. Wangapi wananielewa jioni hii ya leo? Sema amina tena. Sema amina tena. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Sema, Bwana Yesu, siku ya Alhamisi naiweka wakfu mbele ya madhabahu yako takatifu. Sitaki kukosa maombi hayo ya Alhamisi. Kwa jina la Yesu nafunga matukio yote ya kichawi, ya nguvu za giza, taarifa mbaya nazifunga kwa jina la Yesu. E Yesu, nipe saa, nipe fursa siku hiyo ya Alhamisi nichomoke mahali. Amen. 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 Kwa wale ambao mnakuja siku ya leo, mafundisho yetu yana kichwa kinachosema kanuni za kushughulikia roho ya mikwamo. Kanuni za kushughulika na roho ya mikwamo. Tulianza hapa siku ya Jumapili, nikakuwekea msingi wa kile ambacho tutakifunza au tunakifundisha. Neno liko kwenye Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ni ile ya 107 mstari wa 20. Neno ambalo tunaenda nalo liko kwenye kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20. Ndio neno ambalo tunasimama nalo. Nifate nyuma yangu kwa maneno haya. Sema, ulituma neno lake, waponya, watoa katika maangamizo yao. Nisaidie umshike mkono jirani yako, mwambie ulituma neno lake, waponya, watoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachokiangalia kwa siku ambazo Mungu ametupa neema ya kukaa hapa tujifunze ni namna gani tunashughulika na roho za kukwama. Zipo roho ambazo zimetukwamisha, zimekwamisha ndoto, zimekwamisha ndoa, zimekwamisha familia, zimekwamisha biashara, zimekwamisha kazi, zimekwamisha masomo.
Tunataka hizi roho baada ya mafundisho haya siku ya Jumapili, kila mahali iliposimama hiyo roho iwe imeachia na mtu ametoka mahali. Nisikie amina kubwa hapa kwenye ibada. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia, nikasema nitarudia kwa kifupi sana kwa sababu ya muda. Ile Zaburi ya 107 mstari wa 20 nilikwambia imebeba mambo matatu. Nataka ukamate hii kwa sababu ndio inaweza ikakusaidia. Eneo la kwanza kwenye hiyo Zaburi ya 107 mstari wa 20 imebeba lile neno huwaponya, na imebeba eneo la pili maangamizo yao. Lakini eneo la tatu kwenye hiyo Zaburi ya 107 imebeba lile neno ambalo likiachiliwa hilo neno linakuja kuleta udhihirisho au uponyaji. Tuliangalia kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ni ile ya kwanza, mstari ni ule wa kwanza mpaka ule wa tatu. Ukisoma sura ile ya kwanza unaona ule mstari wa kwanza anasema ulituma, kwenye ule mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Tunapozungumza mwanzo wa huyo neno na huyo neno alikuwa kwa Mungu, mstari wa tatu anasema pasipo yeye hakuna chochote kiliwahi kufanyika. Tunamzungumzia neno ambaye ni chanzo cha kumtoa mtu mahali aliyekwama. Na hapa mstari huu wa tatu anasema huyo neno hakuna chochote kiliwahi kutendeka isipokuwa kwake huyo neno. Maana yake ni nini? Kama kuna kitu unakihitaji, lazima awepo neno atakayekusaidia kutoka au kupata. Na jioni ya leo tunaye neno ambaye ni Kristo Yesu. Lazima tupate kwa jina la Bwana na lazima tutoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Mstari wa 14 unanibariki sana kwenye Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 14. Anasema na huyo neno akafanyika mwili akaja kwetu akakaa kwetu. Maana yake neno ambaye ni Kristo, ili aweze kukusaidia mahali ulipokwama, akafanyika mwili. Maana yake ni nini? Kama amefanyika mwili, amekuja kwetu, amekaa kwetu, sisi tuone utukufu wa Bwana. Ili uweze kuona utukufu wa Bwana, huyo neno alifanyika mwili. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako neno. Hatumuoni mtu nyuma yangu. Mwanzo tunaona kitu kinachoitwa neno. Alafu anasema huyo neno akatoka huko alikotoka akafanyika mwili. Maana yake ili afanyike mwili kulikuwa na tumbo la mwanamke, inabidi akae ndani yake afanyike mwili. Akafanyika mwili, huyo neno ndio huyu tunayemwona. Huyu Bwana ana jina lake, lakini tu ninatolea mfano. Akafanyika mwili. Alipofanyika mwili, anataka amtoe mtu aliyekwama mahali. Huyu mwinjilisti amekwama mahali, biashara zake zimekwama, vitu vyake vimekwama. Biblia inapozungumza inasema huyu neno akaja kwetu akakaa na sisi. Maana yake huyu neno anakaa na mwinjilisti amkwamue mahali. Kama kuna tope huyo amekwama, neno atamshika mkono, tembea naye sasa. Nimekupa nafasi ya kutembea na mwinjilisti. Anamtoa mahali ambapo amekwama. Kama amezama mahali, huyu anatolewa na neno. Nani anayemtoa? Neno. Kwa hiyo neno anapokuja, kazi yake ni kuhakikisha kila Mkristo aliyekuwepo mahali hapa unatoka, biashara yako inatoka, ndoa yako inatoka, watoto wako wanatoka, kazi yako inanyanyuliwa mahali. Huyu neno ndiyo kazi yake. Amekuja ili tuondoke kwenye mikwamo. Wangapi wako tayari kutoka kwenye mikwamo ambayo walikuwa wamekwama mahali? Sema amen. Mmenielewa kidogo, watumishi wa Mungu?
Mwambie jirani yako ninaye neno. Mkazie sura kabisa, sura ya limao. Mwambie ninayo neno. Na hii ngoma lazima itoke mahali. Sema amen. Kwa hiyo unaona huyo neno ndiye anayesababisha kilichokwama kikatoke. Sio maneno ya watu, neno ambaye ni Kristo. Usiniangalie mimi Joeli saizi. Mimi nimekuja kumwakilisha huyo neno. Sawa? Usiangalie bodi yangu haina msaada wote. Usiangalie macho yangu hayana msaada wote. Usiangalie vitu ninavyofanya havina msaada wote. Angalia neno. Huyu neno akija, kila ulipokwama ngoma inatoka. Sema na iwe hivyo. Sema na iwe hivyo. Kwa hiyo vikwazo vikija huwa vinatengeneza tabia. Tabia ya kwanza. Nataka kuanza somo la jioni ya leo. Kwa hiyo andika, hivi ni vitu vya nyuma narudia rudia. Unaamini Mungu, unaamini nguvu za Mungu, unaamini uponyaji, unaamini kutoka, unaamini ujazo, unaamini baraka. Baadaye kile kikwazo kiliposimama mbele yako kikaua ile nguvu ya imani ndani yako. Ile nguvu ya imani imepotea kwa sababu ya kikwazo. Hii ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kitabia kingine, kikwazo kikija ndani yako kinakuja kuondoa roho ya ushindi. Jana nilikwambia tumepewa na Mungu kuwin, kushinda. Kwa sababu neno linasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo kikwazo kinapokuja kinataka kikuondoe mahali ambapo ulikuwa unashinda ile vita iliyokuwa mbele ya macho yako. Jambo la tatu, nitakuja kuzungumza huko baadaye kwa kina zaidi haya nayoyazungumza. Jambo la tatu, kikwazo kikija kinafunga mahusiano yako na Mungu. Kikwazo kikija kinafunga mahusiano yako na Mungu. Ulikuwa umetengenezwa mahusiano yako na Mungu vizuri sana, lakini ghafla kikwazo kikatokea mbele yako, kinakuja kuweka block, kinafunga mahusiano yako na Mungu. Badala ya kumuona Mungu unaanza kuona kikwazo. Naongea na watu sasa jioni hii ya leo. Watu wengi sana tunaangalia kikwazo badala ya kumwangalia Mungu. Pamoja na kikwazo kimesimama, hii ni barrier imesimama mbele yangu, sipaswi kuiangalia hii barrier, napaswa kuangalia msalaba ambao umenisaidia kuvuka katikati ya hii barrier. Angalia macho yako, tupa macho yako mbele kwa Mungu, usitupe macho yako kwenye kikwazo, utavuka mahali. Wangapi wananielewa jioni ya leo? Sema amen. Sema amen. Sasa wapendwa, sema ehe. Kwa sababu tuna maombi hapa Alhamisi, rudi nyuma kidogo kidogo, lakini wacha niende kwenye kitu ambacho kitakusukuma uweze kuomba. Sasa ili uweze kufanikiwa kutoka kwenye vikwazo, nataka niongee point moja leo na kesho nitasema ya pili, ili Alhamisi utakapoingia kuomba tufyatue mitambo yote iliyotegwa kwenye ulimwengu wa roho. Makombora waliotega wakumalize mwezi wa 9, tunataka tulifyatue ile kombora kabla ya mwezi wa 9 likawapige wao, wewe salama. Wangapi wanaamini kitu cha namna hiyo? Haleluya. Hivyo basi, ili uweze kuondoka kwenye vikwazo, jambo la kwanza, shughulikia madhabahu ya laana. Andika hii, itakusaidia. Nataka tuigonge hii sawa sawa, ili utoke kwenye hivyo vikwazo. Pointi ya kwanza itakayokusaidia na itakusaidia kwenye maombi ambayo tutaomba Alhamisi, shughulikia madhabahu ya laana. Hebu sema madhabahu ya laana. Sema tena madhabahu ya laana. Sema tena madhabahu ya laana. Mwambie jirani yako, iko madhabahu imejaa laana, ndiyo iliyotengeneza mkwamo. Yesu asifiwe.
Kumbe iko madhabahu mbele yako imetengeneza mikwamo kwenye ulimwengu wa roho. Kuna aina mbili ya madhabahu. Madhabahu ya kwanza ni altare ya Bwana. Madhabahu ya Bwana. Tunapozungumza madhabahu ya Bwana, tunazungumza mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, ili iwe madhabahu inahitaji vitu vitatu. Cha kwanza, inamhitaji kuhani wa wakati kwenye ile madhabahu. Ili ni jambo la kwanza. Maana yake tunapozungumza hii ni madhabahu ya Bwana, tunaangalia kuhani gani amekaa kwenye madhabahu. Ili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unapozungumza madhabahu ni lazima utazungumza kitu kinachoitwa dhabihu au kafara zinazotolewa kwenye madhabahu, kwa sababu kila madhabahu ina aina ya kafara au dhabihu. Ile kafara au dhabihu huwa inaachiliwa kwenye madhabahu. Jambo la tatu, unaposema madhabahu ni lazima utamke watu wa madhabahu ambao ni sisi. Kwa hiyo tunapoizungumza hii madhabahu iweze kufanya kazi, lazima iwe na vitu vitatu. Cha kwanza kuhani, cha pili iwe na kafara, dhabihu, cha tatu lazima iwepo na watu ambao wanatengeneza hivi vitu viwili kwenye hiyo madhabahu. Wanapotengeneza hivi vitu viwili wanaachilia neema. Sikiliza, umekuja hapa kwenye madhabahu takatifu ya Mungu. Hii madhabahu takatifu ya Mungu imebeba ujumbe wako, imebeba mali yako, imebeba fedha zako, imebeba vitu vyako. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, ili waupasue mahali, lazima uwe na madhabahu yenye uhakika itakayokusukuma mahali. Sijui kama mpo mahali hapa jioni ya leo. Haleluya kanisa, Bwana asifiwe. Sasa sema ehe. Tunataka tuigonge madhabahu ya laana. Tulia vizuri kabisa leo. Tunapeleka sindano ya hatari kwenye hiyo madhabahu ya laana, alafu tunaifinya chini, mtu mmoja anachomoka mahali. Sema amen. Sema amen. Sasa ipo madhabahu, lakini madhabahu hii inaitwa madhabahu ya laana. Hii madhabahu ya laana imebeba maisha ya watu wengi. Tunataka kwenda, hatuendi. Tunataka kufanikiwa, hatufanikiwi. Tunataka kufanya mambo kwenye ulimwengu wa roho, hayaendi. Ni nini? Kuna limadhabahu liko somewhere, limekamata maisha yako, limekukwamisha mahali. Hilo limadhabahu, ninatamka neno jioni hii ya leo, liko kijijini, liko mjini, iko porini, iko mahali popote, inapasuliwa jioni ya leo kama upanga kwa moto wa damu ya mwana kondoo, na wewe utanyanyuka mahali. Ninaona wanawake waliokuwepo mahali hapa, Bwana anaenda kuwanyanyua. Ninaona wanaume waliokuwepo mahali hapa, Bwana anaenda kuwanyanyua. Na hizo madhabahu za laana tunazizika jioni ya leo. Ninaizika hiyo madhabahu kutoka kwenye ukoo, ninaizika hiyo madhabahu kutoka kwenye mahali ilipotengenezwa, na wewe utanyanyuka ukimtukuza Bwana. Wangapi jioni hii ya leo wako tayari kumuinua Bwana kwenye madhabahu hii takatifu? Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Petro wa kwanza, mwinjilisti soma kitabu cha Petro 1 mstari mmoja tu. Waraka wa kwanza wa Petro. Mwambie jirani yako, na wewe ufahamu ya kwamba ulikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Nyanyua macho yako huku mbele. Anapozungumza kukombolewa si kwa vitu viharibikavyo, pale chini amevieleza. Anasema hivi: nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha, dhahabu, Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Ukinitegea masikio itakuwa ni afya zaidi. Mtume Petro wakati anaandika waraka huu waraka mstari huu mmoja tu umebeba mambo zaidi ya matano ningeweza kuyahubiri hapo. Lakini nataka kusema kipengele kimoja tu. Unaiona picha ya kitu ambacho huyu mtu alikuwa anakiona. Anazungumza na watu ambao wako ndani ya madhabahu ya Mungu, lakini hawaiishi hiyo madhabahu. Sijui Kiswahili kimeeleweka. Kanisa la Mungu, Kiswahili kimeeleweka? Ya kwamba hao watu wanaishi kwenye madhabahu ya Mungu, lakini hawaiishi ile madhabahu. Maana yake hawapati vile vitu kutoka kwenye ile madhabahu. Anawasemesha, anawaambia hivi, nanyi mfahamu, nyinyi wakina Joeli, nyinyi wakina Shehosa, nyinyi wakina Sherukindo, nyinyi wakina Shenani sijui, nyinyi sijui wakina nani, mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Hatukuingia kwenye wokovu kwa sababu ya dhahabu, kwa sababu ya fedha. No, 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 no. Hatukuingia namna hiyo. Na ndio maana hapa chini anazungumza na si kwa vitu viharibikavyo, bali mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Ndio nataka ni point yangu imesimama mahali hapo. Maana yake nini? Kumbe kuna mtu anaweza akakwama mahali kwa sababu ya madhabahu iliyomkwamisha. Ile madhabahu ilikukwamisha mahali kwa sababu gani? Kuna mwenendo uliopokea usiofaa, umetoka kwenye ile madhabahu. Maana yake ipo madhabahu mahali iliingiza kitu ndani yako. Ilipoingiza kitu ndani yako, ilikuwa wewe uende sawa sawa na mapenzi ya Bwana, lakini kuna madhabahu imezuia. My God, my Lord. Kanisa la Mungu, haleluya. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Musa mlango ule wa 12. Kitabu cha kwanza cha Musa mlango ule wa 12. Fungua tu, unaweza ukasoma peke yako. Fungua tu, unaweza kusoma peke yako. Kitabu cha kwanza cha Musa mlango ule wa 12. Unaona Mungu anamsemesha Musa. Si umeshafungua na umeandika? Nisikilize mimi, andika mistari mitatu ya kwanza. Nisikilize. Unaona Mungu anamsemesha Musa, anamwambia, na Mungu anamsemesha Abraham. Ya. Mungu anamsemesha Abraham. Anamwambia hivi Abraham, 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 toka wewe pamoja na jamaa yako. Pamoja na nani? Na jamaa yako. Hizi ngoma zilikwama mahali. Hawa walikuwa hawezi. Walikuwa hawezi kujenga, walikuwa hawezi kuzaa, walikuwa hawezi kupata kitu chochote. Wamekwama mahali. Mungu anakuja automatically yeye alivyo. Anamwambia Abraham, toka wewe pamoja na jamaa yako. Alafu angalia kitu anachomwambia, nenda mpaka mahali nitakapokuonyesha. Maana yake ni nini? Tunaposoma mistari hii, kuna madhabahu ambayo ilikuwa imewashikilia wakina Abraham namna hii. Nakumbuka neno hili ya kwamba baba yake Abraham alikuwa anaitwa Mzee Tera. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua mlango ule wa 12, unaona Tera aliitumikia miungu. Yoshua ile 12 anaeleza Tera namna alivyotumika kwenye miungu. Sasa Abraham amewatunza wale watoto chini ya uvuli wa miungu, chini ya uvuli wa madhabahu. Hivi mpo leo? Mbona naona kama mmepotea hivi? Nisaidie, mtikise jirani yako, mwambie upo leo kweli? Mkamate bega, sema kwa jina la Yesu. Kamata bega usiliachie, sema kwa jina la Yesu. Narudisha network yako jioni hii ya leo ije mahali hapa. Gonga gonga hilo bega, sema network njoo kwa jina la Yesu. Toka. Lile neno toka pamoja na jamaa yako, maana yake walikuwa chini ya kongwa la aina fulani limewazuia mahali. Jioni hii ya leo kuna watu wanatoka kwenye madhabahu ambazo zilikuwa zimeshikilia biashara zao, zimeshikilia kazi zao, zimeshikilia ndoa zao, zimeshikilia watoto wao. Ninatamka jioni ya leo, hiyo madhabahu iliyokushikilia, I command it in the name of Jesus, inakuachia. Unaanza safari ya kutoka. Wangapi wako tayari kutoka jioni ya leo? Hiyo neema ikae juu.
Yako. Sema amen. Kwa hiyo unamwona Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe na jamaa yako, nenda mpaka mahali nitakapokuonyesha. Abrahamu wakati anatoka, Mungu akamwahidi, akamwambia ukienda nitakubariki, nitabariki uzao wako. Na Mungu hasemi uongo. Kwa hiyo wakati anamtoa Abrahamu, alikuwa anamtoa kwenye madhabahu ya miungu. Mtume Petro kwenye waraka huu anasema hivi, mpate kutoka katika mwenendo usiofaa. Huu mwenendo usiofaa mliupata, mliupokea kutoka kwa baba zenu. Wewe ni ukoo gani?
Mahonge.
Mliupokea kutoka kwenye nini? Ukoo wa kina Mahonge. Yaani ukimwona hapa anatembea hivi, anaenda, anaingiza ibada, kuna litabia alilipokea kutoka kwa kina Mahonge. Lile litabia linamkwamisha mahali. Sawa eh? Tunakuona hapa unacheza, unarukaruka, kuna likitu lilipokea kutoka kwa kina Hiza. Lile liroho la kina Hiza limekaa hapo, halikuwa chini. Ni kweli uko hapa umevaa wigi, lakini hilo wigi ulilovaa kuna litabia ulilipokea kutoka kwa kina Shehoza. Lile liroho la kina Shehoza limekaa pale. Petro anasema mpate kutoka katika mwenendo mliopokea. Kiswahili kizuri angesema mpate kutoka kwenye madhabahu za miungu ya baba zenu. Maana yake mkwamo wako leo ni lile ni madhabahu. Wenzako wanajenga, wewe hujengi. Lile ni madhabahu linakataa, hakuna kujenga. Lile ni madhabahu linakataa, hakuna kuendesha. Lile ni madhabahu linakataa, hakuna safari. Lile ni madhabahu linakataa, hakuna kuendelea. Lipo li madhabahu limeshikilia mahali. Lile li madhabahu limekukwamisha mahali. Petro anasema hivi, toka kwenye huo mwenendo, kimbia kwenye huo mwenendo, run out kwenye huo mwenendo. Jioni hii ya leo waliokuwa tayari watatoka mahali, waliokuwa tayari wanaenda mahali, kutoka kwenye mwenendo usiofaa. Mgeukie jirani yako mwambie unaelewa mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna likiburi unalo ulilibeba kutoka kwenye ile madhabahu. Huna hela, una kiburi. Unajua kiburi nacho kinapendezea mahali. Yaani wewe fukara choka mbaya, unavaa mayebo yebo, yebo yebo moja limepasuka lingine liko, lakini una kiburi cha hatari. Kuna mahali umepokea. Sasa huyu anasema toka hapo. Mungu wakati anamwambia Abrahamu, anamwambia hey, my friend, unataka nikubariki, lazima uachie hizo madhabahu. Ukiachia hiyo madhabahu, mimi ninaachilia baraka juu yako. Kuna mahali lazima uachie ili Bwana aje. Maana yake ni nini? Mkwamo uliokuwa nao ni ile madhabahu unayoipenda wewe. Kuna limadhabahu la ukoo lililokushikilia mahali. Hayuko mtu hapa ambaye hatoki kwenye hizo madhabahu. Mnanielewa? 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 Na hizi madhabahu zimetuharibu, zikatupa majina mabaya. Yaani unakuta umefungwa na ile madhabahu na umefungwa na yale majina ya ile madhabahu, hautoki. Nini hapa kinakukimbiza mwezi wa 12 unakimbilia kwenu Moshi? Ah, ndio muda nimepata nikasalimie. Kwani wakati mwingine huwezi kwenda kusalimia watu? Unaweza, lakini kuna liloo liko pale linakuita Disemba, linakwambia nataka mbuzi mje mchinje, mna mahali penu mnachinjaga. Mkifika tu Moshi kuna kichinjio cha kwenu, wacha tuchinje kambuzi tule na majirani. Ile madhabahu inataka damu. Unasema mimi ni Mkristo, sishiriki mambo ya ibada za kishetani, lakini uko ndani ya hiyo madhabahu unashiriki. Unachukia eh? Bwana asifiwe. Kukwama kumesababishwa na hiyo madhabahu. Kukwama kumesababishwa na hivyo vitu. Maana yake kuna tabia ambayo uliibeba, mwenendo ulioubeba huachi.
Ngoja nikwambie rafiki yangu jioni ya leo, kuna mwenendo ukiubeba namna hii huwa haukuachilii mpaka utumie force. Lazima itumike power kucommand ule mwenendo ukuache, alafu Bwana akujilie. Mnanielewa? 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 Toka kwenye hiyo madhabahu ya kula visusio. Ondoka hapo kwa jina la Bwana. Kuna limadhabahu tu limekukomandi mahali unafanya vitu ambavyo havieleweki na umekamatwa mahali, umekwamishwa na hiyo madhabahu. Iambie hiyo madhabahu jioni ya leo, umenikwamisha, enough is enough. Nataka kuondoka, nataka kwenda, nataka kunyanyuliwa, nimekwama, imetosha. Sasa ninauona msalaba, ninaenda mbele kwa mbele. Sema amen. Fikiri kwenye kichwa chako. Kuna wengine wanaendelea, wanajenga, wana mambo mazuri, wamefanikiwa vizuri, wana maendeleo makubwa. Angalia ukoo wenu, mmebaki tu nyewe mouse girl, ukoo mzima ma house girl. Ni yule dada yenu mmoja ndio mwalimu, mliobakia wote ma house girl na ma house boy, mnafanya kazi za vibarua, vibarua vya kujenga ukoo mzima. Nenda kaangalia kwenye ukoo wenu nani ana nafasi. Unaangalia wengine wote kazi zao kibarua cha kujenga, mfagizi wa manispaa. Sijasema kwamba ni kazi mbaya kwake yule anayefanya pale ni nzuri, lakini kiupande wangu mimi Ngoja nikupe mfano. Siku moja wakati nahangaika na maisha, nilipata kazi ya mlinzi, nikafanya kazi ya kulinda. Bwana asifiwe. Watchman. Hakuna kazi naichukia kama watchman. Pote ya kushoto hata kama uko hapo. Kwa nikawa nipata kazi tena kwa mama. Yaani afadhali ingekuwa ni baba nyumbani kwa mama, mimi watchman. Nimeenda pale, nimesoma tu vizuri, ka elimu kaze good as yes ninako. Lakini hakuna kazi, watchman niko pale. Sasa nikafanya ile wiki ya kwanza, wiki ya pili nikaanza kuichukia ile kazi. Nikaichukia balaa. Unajua na kuponda ili utoke mahali, using'ang'anie. Kuna mtu tu amefika hapo, yani hapa ndio nimefika Kigoma mwisho wa reli, nataka leo utoke hapo kwenye huo mwenendo usiofaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ile wiki ya tatu nikaanza kumnunia bosi. Hivi unamnunia bosi? Yaani leo wewe mwinjilisti, bosi wako ni mchungaji. Ukija asubuhi umekunja sura, mdomo unaangalia Kigoma, sura inaangalia Singida. Nuna kabisa. Yule mama akaniangalia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaniambia, Joel, what's wrong with you? Nikamwambia nothing. Sina chochote. Nipo tu. Tatizo ni nini? Ile kazi nimeichukia. Tukakaa wiki ile iliyofuata nyingine, alikuwa ananiita my son, my son, please come. Nikaenda. Yaani nimeenda mdomo huko hivi. Nimesimama hapo mbele yake, akaniambia niambie, ananipetipeti. Shida ni nini? Nikamwambia mimi nataka kuwa kama wewe. Yeye anakuja anachukuliwa na gari. Asubuhi tukifika pale, osha kagari kake kwanza, fagia uwanja, katakata majani, watchman umekaa vile unasubiri. Nikamwambia mimi natamani niwe kama wewe. Akaniambia Joel, hii kitu ni ngumu sana. Umesoma mpaka wapi? Nikamwambia kusoma sio hoja. Mimi nataka niwe kama wewe. Kuna mahali lazima utoke jioni ya leo. Madhabahu iliyokushika lazima utoke jioni ya leo. Ujinga ulioingia kwenye kichwa, I command it in the name of Jesus. Jioni ya leo unaachia mtu mahali, anaanza safari mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mama tukakaa pale, ngoja ni short hivi. Tukakaa siku moja akaniambia, kalete vyeti vyako vyote uliposoma popote pale, wewe leta vyeti vyako. Nikasema si ndio nimeula sasa. Kununa nayo ina faida yake. Nikabeba vyeti vyangu nikampa pale. Nikafikiri mazuri. Akavichukua akaenda navyo.
Wiki iliyofuata akasema ninakubadilishia kazi. Utafanya kazi ya nje, utafanya kazi ya ndani. Ndani utafanya kazi mbili. Utaosha vyombo na utapiga deki. Usimuone mtu anaendesha gari barabarani, ijue historia yake kwanza. Mgonge gonge bega jirani yako, usimuone mtu yuko smart. Tambua kwanza historia yake, alafu ndio utembee kwenye usmart wake kama unauweza. Bwana asifiwe. Sasa niko katikati ya mwezi, siwezi kukataa na kupiga hesabu ya mshahara, vyeti vyangu wamechukua. Nikasema anyway, wacha nijitose ndani. Mwanaume deki fyu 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 kule ndani. Analeta vinguo vingine hata havistahili kufua. Anasema fua. Namwambia hii kwetu sisi Waswahili haifai. Ananiambia unafua wewe, inafua mashine. Fua na mashine. Yaani hali mbaya. Nimekwama mahali. Nazungumza na roho ya mtu mmoja iliyokwama mahali jioni ya leo. Utatoka kwa jina la Bwana. Usione unanyanyasika. Hiyo ni njia ya wewe kutoka mahali. Wako watu mahali hapa, anaona kama ananyanyasika, amekamatwa mahali. Utatoka mahali kwa jina la Bwana. Sema natoka. Haleluya. Kwa hiyo ilipofika mwisho wa mwezi, na yeye kama anajua hivi, ile mwisho wa mwezi tu umekaribia hivi, akaniambia my son, kesho njoo umevaa vizuri kama unaenda kanisani. Nikamwambia sawa. Nikaenda, lakini akili yangu inasemaje? Huyu mama tunatoka hapa, kuna mahali tu anataka anipeleke, labda akanionyeshe jambo na nini. Tukatoka pale, kumbe yeye ndio mwajiri wa lile shirika, yaani ndio mtop anayeajiri lile shirika. Kwa hiyo tukatoka hao tukaenda na kwenye kigari chake. Tumefika kule, anafunguliwa milango, tukapanda. Akafika pale akawaambia, wewe barua yako hii hapa. Yaani mimi ananiambia sasa, barua yako ya kazi hii hapa. Kuanzia leo utaendaga kule uwe unatunza tunza makaratasi na nini na kuhakikisha mambo ya ofisi yamekaa. Pambio lilibadilika. Ametenda mema. Nataka niseme na watu jioni hii ya leo kwamba Bwana atabadilisha mziki. Lazima madhabahu kwanza ikuachilie. Hii ambayo inaitamka hapa lazima iachilie maisha yako. Andika mambo haya, andika mambo haya tuombe. Andika mambo haya tuombe. Jambo la kwanza, madhabahu yoyote iliyokushikilia ukakwama ina vitu vifuatavyo. Cha kwanza, inashikilia maisha yako ya kiroho. Ikishikilia maisha yako ya kiroho, unakosa taarifa kamili kwenye ulimwengu wako wa roho kuja kwako ili upone mahali. Kwa jambo la kwanza, hiyo madhabahu inashikilia maisha yako ya kiroho. Ikishikilia maisha yako ya kiroho, unamhitaji Mungu aje kama alivyokuja kwa Ibrahim, toka pamoja na jamaa yako. Unamhitaji Mungu aje kama alivyokuja kwa Petro, kwamba lazima ile madhabahu ikuachilie. Jambo la pili. Jambo la pili, hiyo madhabahu hubeba mifumo yako, inakamata mifumo yako ya mafanikio. Kila mfumo wa kwako wa mafanikio, hiyo madhabahu inakamata. Jambo la tatu, inayafunua maisha yako ya kale, si maisha mapya. Maana yake ile madhabahu inakuweka kwenye maisha ya kale, si kwenye maisha mapya. Kwa hiyo ikikuweka kwenye maisha ya kale, inashika hapo, hautoki hapo, umeng'ang'aniwa hapo. Piga hiyo madhabahu ili uende mahali. Mkwamo uliokuwa nao umeshikwa na hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu imeanza kukushika wapi? Tangu ukiwa tumboni kwa mama yako. Zaburi ya 58. Zaburi ya 58. Zaburi ya 58. Twende haraka kidogo. Zaburi ya 58. Tunahitaji kutoka hapa siku ya Alhamis, kwa hiyo ni lazima tupigane haraka haraka. Zaburi ya 58. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 58 anasema hivi. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 58 anasema hivi, mstari wa 3. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Kama umeandika unaweza kunyanyua kichwa chako huko. Hapa anazungumza, anasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni kwa mama yao wameanza kufundisha uongo. Anyway, hao wasio haki tangu tumboni kwa mama yao wamelogwa, wamekamatwa na madhabahu ya laana. Unapozaliwa namna hii uko chini ya kongwa la madhabahu ya laana. Leo jioni tunapoingia kwenye maombi, jitoe kwenye hiyo madhabahu, tamka maneno ya kutoka. Mimi Joeli natoka, ndoa yangu inatoka, mke wangu anatoka, watoto wangu wanatoka, familia yangu inatoka. Maana hapa anasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Walipozaliwa namna hii, madhabahu imewatenga mahali. Jioni ya leo nataka nitamke neno mahali hapa. Ile madhabahu iliyokutenga mahali, ikakuzuia mahali, I command it, na iamuru hiyo madhabahu iliyokufuata tangu tumboni kwa mama yako ikuachie kwa jina la Bwana. Nyota yako ianze kung'aa, ndoa yako ianze kung'aa, watoto wako waanze kung'aa. Wangapi wananisikiliza jioni ya leo? Nyanyua mikono yako miwili juu pale, mpe Yesu makofi mengi ya shangwe na furaha, maana Bwana anaenda kukuachilia mahali. Waliokutesa hawatakutesa tena. Tikisa mwili wako, sema walionitesa hawatanitesa tena. Waambie jirani zako wawili watatu ya kwamba hiyo madhabahu inaniachia. Waambie, ambia jirani zako hapo ulipo, wawili watatu, simama kwenye kiti, waambie jirani zako walionitesa hawatanitesa tena, walionipiga hawatanipiga tena, walionionea hawatanionea tena. Semesha, semesha jirani zako, semesha wa kulia, semesha wa kushoto, waambie hiyo madhabahu inaachia jioni ya leo. Wangapi wananielewa jioni ya leo? Nyosha mikono yako juu pale, pigie Bwana makofi mengi. Haipo madhabahu itakayokuzuia tena, hayupo mtu ambaye atakupiga tena. Sema amen. Mgeukie jirani yako, mwambie uchawi kwisha. Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Kwa hiyo kamkao, tunapokuja kwenye maombi hapa, nitaendeleza hiki kitu kesho kidogo, kwa sababu kuna sehemu nilikuwa nataka uelewe. Umekwama kwa sababu ya madhabahu iliyosimama mbele yako. Hiyo madhabahu na itakuachia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Umepewa jina la kutokufanikiwa kutoka kwenye ile madhabahu. Kuna jina umepewa cheusi, hauwezi kufanikiwa. Kuna mtu huko kwetu anaitwa Mgunda Chuma. Yaani we mtu unaitwa Mgunda Chuma, shamba chuma, sijui shamba la chuma. Mtu anaitwa jina la namna hiyo. Hivi huyu atakuja kulima mahindi yakalimika kweli? Hawezi. Lile madhabahu limeachilia kitu pale. Ni kweli mjini tunakufahamu unaitwa Stella, lakini wewe sio Stella. Kuna jina ulipewa na ile madhabahu limekushikilia mahali. Nisikilize hapa kabla hatujaanza kuomba. Kuna watu wamelogwa mahali, alipoenda kukuloga kwenye ile madhabahu ya uchawi akakubadilishia na jina. Mateso unayoyapata sasa hivi ni lile jina lililobadilishwa kwenye ile madhabahu ya kichawi. Maana yake ni nini? Umebadilishwa mahali. Jioni hii ya leo Bwana arejeze jina lako liwe jina bora. Haleluya. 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 Nyosha mkono wa kulia juu. Sema, wewe Yesu unatosha kwenye maisha yangu. Jioni hii ya leo, ile madhabahu iliyoshikilia vitu vya ndani ikapiga vitu vyangu vya ndani, leo hii naibomoa yenyewe kwa jina la Yesu. Amen. Kamata sadaka yako. Ile kwaya iko wapi ya kidevu? Kimbia.
Praise team. Amen. Amen. Shika sadaka yako pale, tutoe sadaka haraka haraka. Dakika hizi 3, 4, 5 zilizobakia tuingie kwenye maombi.
Hallelujah.
Karibu mtumishi. Tulia, tulia kwanza.
Amen.
Karibu mtumishi, uombe kwa ajili ya sadaka. Karibu baba.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka. Tunakuja mbele zako Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakushukuru kwamba umetembea pamoja nasi tangu mwanzo wa semina hata leo ni siku ya tatu. Tunasogea mbele za madhabahu yako tukileta shukrani za mioyo yetu ambayo tunaiunganisha Bwana Yesu na madhabahu yako. Upokee sadaka hizi ambazo sadaka zinanena kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika maisha yetu. Hivyo Bwana, utufungue na kututakasa na kutukomboa kwa njia ya toleo hili, tukaione nguvu yako sasa. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Kimbia, leta sadaka yako wakati tunamwabudu Bwana. Changamka, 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 nyanyuka, leta sadaka yako kwenye madhabahu ya Bwana wakati tunamwabudu Bwana. Karibuni.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Simama juu tumwabudu Bwana, simama juu tumwabudu Bwana. Nyosha mikono yako juu kabisa. Sijui kama kaka wimbo mnakafahamu. Napenda kuimba fadhili zako. Nyosha mikono yako juu. Glory be to God.
Zinazodumu milele yote.
Yes. Ratobo sakarabosh.
El Shaddai, muweza yote. Wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, muweza yote. Wewe ni mwema, hufananishwi.
Sana na mambo
Mikono yako juu kabisa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia jioni hii ya leo. Sikiliza, fungua moyo wako, usimwangalie jirani yako. Shida ambayo inatokea baada ya maombi ni watu kuangalia watu. Hayupo mtu aliyekuja hapa ana mbingu ya kukupeleka au ana mahali atakusaidia. Tumekuja sote kwenye madhabahu ya Bwana, tunataka msaada kutoka kwenye madhabahu. Yupo Yesu peke yake anaweza kukusaidia. Tunataka tuziambie zile madhabahu kwa maombi mafupi jioni hii ya leo, ziachie mtu. Yupo mtu mahali hapa ameshikwa na madhabahu. Kuna watu wameenda kukulogezea kwenye madhabahu, wametamka taarifa zako kwenye madhabahu, wamesema vitu vyako kwenye madhabahu. Jioni hii ya leo tunaliita jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu lenye uwezo juu ya madhabahu. Nyosha mkono wako juu, sema Yesu. Sema kwa nguvu kabisa, Yesu, ninakuja jioni ya leo, naleta moyo wangu.
Naleta moyo wangu, kuna mahali nimekwama, nimezuiliwa, iko roho imenizuia mahali fulani.
Kuna mahali nimekwama, nimezuiliwa, iko roho imenizuia mahali fulani, na jioni ya leo nimesikia kwa habari ya madhabahu, kwa habari ya madhabahu, ipo madhabahu ya ukoo, ya familia, ya eneo imenikamata kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo nimesikia kwa habari ya madhabahu, kwa habari ya madhabahu, ipo madhabahu ya ukoo, ya familia, ya eneo imenikamata kwa jina la Yesu.
Roho ya miungu kwenye hiyo madhabahu ninatamka jioni ya leo inaachia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya hiyo madhabahu ninatamka jioni ya leo inaachia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mapepo, mashetani, majini ya aina zote yaliyonikamata, yaliyonishikilia kwenye hiyo madhabahu, jioni ya leo yanaachia.
Mapepo, mashetani, majini ya aina zote yaliyonikamata, yaliyonishikilia kwenye hiyo madhabahu, jioni ya leo yanaachia.
Fire, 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 fire kwa jina la Yesu.
Fire, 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 fire kwa jina la Yesu.
Sikia, sikia, tulia kimya kabisa, tulia kimya. Sikiliza, nyosha mikono yako juu. Naiona roho ya hofu, ya woga. Kuna vitu unaogopa hata havina maana, unasikia uoga ndani yako. Kuna wakati hata ukikaa peke yako namna hii unasikia kama mshtuko ndani. Kuna uoga mkali sana unatokea ndani yako. Sikiliza, sikiliza, nasema na hiyo roho. Hiyo roho sio ya Mungu. Hizo ni roho za mashetani, zinaleta matatizo kwenye ulimwengu wa roho. Hofu ikiingia ndani, you can't win, huwezi kufanikiwa. Tunataka jioni ya leo Bwana akuinue mahali. Nasema na hiyo roho, nasema na hiyo roho, nasema na hiyo roho. Nasikia ndani yangu kama unaweza kuja, kimbia, kimbia haraka, kimbia mahali hapa, njoo hapa. Nasikia tu ndani yangu kama unaweza kuja, kimbia hapa nilipo, kimbia hapa. Kuna hofu iko ndani, sio ya kawaida. Vitu vidogo tu unaogopa kuliko maelezo. Kuna kitu ukikiangalia hivi, uoga umejaa ndani yako. Njoo kwa jina la Yesu, kimbia. Watumishi wa Mungu, njooni huko mbele. Weka mikono yako kwenye kifua, wewe uliyekuja hapa mbele. Nisikilize, kama uko kwenye kiti kule siku mbili tatu hizi ulipata shida ya kuanguka, kimbia usimame nyuma ya watu. Kama uko kwenye kiti kule siku hizi mbili tatu ulipata shida kidogo ukaanguka, labda ni nguvu za giza zilikusumbua, simama nyuma ya watu. Jesus.
Fanya haraka kidogo, toka kwenye kiti, njoo tu. Usiogope. Sogea tu. Jesus. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Kule nyuma kabisa, kule nyuma. Mliokaa hapo nyuma ya viti, nyosha mkono wako juu. Ninaiona nguvu ikiwatembelea mkiwa huko. Wakati tunaomba kwa ajili ya hawa, kuna watu huko nyuma Mungu anatembea juu yenu. Utaona tu kuna mabadiliko na vitu vinatokea. Ukiona hiyo hali unaishindwa ndani yako kuivumilia, utakimbia hapa, tuje tuombe pamoja. Nyosha mikono yako kule. Nyinyi mliokuwepo hapa mbele, weka mikono yako kwenye kifua. Kule nyuma nyosha mikono yenu juu. Waliokuwepo hapa mbele, weka mikono yenu kwenye kifua. Glory. Every power, kila nguvu, kila nguvu iliyokushika kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, nasema na hiyo nguvu iliyokushikilia ndani yako, sai, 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 nguvu ya kiagano iliyoshikilia ikaweka agano ndani ya watu hawa kwenye ibada ya jioni ya leo mpaka kule nyuma, hiyo nguvu imeshikilia agano ndani yako. Ninasema na hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, natoa amri jioni hii ya leo, hautakaa kwenye huo mwili, hautakaa kwenye huo mwili, hautakaa kwenye huo mwili, huo mwili wa huyo msichana, huo mwili wa huyo binti, huo mwili wa huyo mama, huo mwili kwa jina la Yesu. Pepo uliyekaa chini ya kitovu, pepo uliyekaa chini ya kitovu, na kuapisha kwa jina la Yesu, leo ni mwisho wa kunywa hiyo damu, leo ni mwisho wa kunywa hiyo damu. Toka, achia, toka kwa jina la Yesu, toka Yesu. Kamata huyo, leta hapa, toka, achia kwa jina la Yesu. We pepo uliyekaa chini ya kitovu, na kuapisha kwa jina la Yesu. We pepo uliyekaa ndani yake umejificha muda mrefu, I command you in the name of Jesus, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya giza mahali popote pale, roho ya giza mahali popote pale, kamata, kamata huyo binti aliyekimbia, mshike kwa jina la Yesu. Roho ya giza, nasema na hizo roho za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, popote pale zilipo jioni ya leo, zinasafiri zikiachia watu, zinasafiri zikiachia watu, zinasafiri zikiachia watu. Toka ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jini mauti na kuapisha kwa jina la Yesu, toka ndani yake, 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 kwa jina la Yesu, ndani yake, kwa jina la Yesu. Toka, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Roho ya mauti na kuapisha. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Iko mauti. Kuna mtu yuko hapa ametumiwa roho za mauti, sio mara moja. Naiona hiyo roho, naiona hiyo roho, nifuate hapa nilipo. Naiona hiyo roho, na wewe uliona hiyo roho. Nasema na hiyo roho ya mauti jioni ya leo, nasema na hiyo roho ya mauti, ya mauti. Sikia, nasema na wewe umerushiwa roho ya mauti, umeota umekufa, umeota watu wanakuua. Kimbia hapa nilipo saa hii. Nasema na nyinyi hapa.
Sijajua kama mnanielewa. Kuna watu wanateswa na roho ya mauti, wako hapa. Kimbia hapa. Sikiliza, nyosha mikono yako juu. Utaelewa anachokisema saa hii. Nyosha mikono yako juu. Funika macho yako. In the name of Jesus. Nasema na roho za mauti juu ya watu. Roho iliyoachiliwa ya mauti ipige, isababishe kifo ndani ya huyo mtu kwa jina la Yesu. Kwenye majira ambayo sio hiyo mauti imekaa ndani yako, na iamuru jioni ya leo, natuma moto, natuma kifurushi cha moto kije juu yako, kipige hiyo roho ya mauti, kipige hiyo roho ya mauti. Yes, inaachia mahali leo unasikia ndani vitu vinatembea saa hii kwa damu ya mwana kondoo. Nasema na hiyo roho ya mauti ndani yako saa hii itoke, iachie, achia. We mauti, we mauti, we mauti, we mauti, we mauti, toka, achia. Rakatosaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu yeyote aliyekukamata mahali popote, nazungumza na hizo nguvu za giza zilizokamata ndani yako, iliyokamata ndani yako, iliyokamata ndani yako, iliyokamata ndani yako, toka kwenye uti wa mgongo. Pepo uliyekaa kwenye uti wa mgongo, pepo uliyekaa kwenye uti wa mgongo, 1 2 3, toka, achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo, achia uti wa mgongo. Kamata huyo, kamata, achia uti wa mgongo kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya giza iliyokamata uti wa mgongo, ninasema na hiyo roho ya giza, toka, achia. Shatokosaka. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunapitisha operation ndani ya huo mwili. Chochote ambacho sio pando la Jehova kinatoka ndani ya huo mwili saa hii, kinatoka ndani ya huo mwili saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Naipitisha hiyo operation ndani yako saa hii. Roho za giza, ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto za majini mahaba. Nasema na nyie majini wanaume ambao mnakuja usiku kulala nao wanawake, kwa jina la Yesu Kristo naipiga hiyo roho ya jini mahaba, naipiga hiyo roho ya jini mahaba, toka, achia fire kwa jina la Yesu. Jini mahaba, toka ndani yake, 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 mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Walioiba mikono yako, wamekukata mikono isipate fedha, wamekata mikono yako isipate mali, wameiba mikono yako kwenye ulimwengu wa roho. Nasema na hao watu, nasema narudisha hiyo mikono yako, narudisha mikono iliyoibiwa. Kuna mikono inafanya kazi mochwari, kuna mikono ya mtu inafanya kazi mochwari, kuna mikono ya mtu inafanya kazi mochwari. Nilivyoanza kusema namna hii, unaona kama kuna vitu vinatembea kwenye mikono. Kimbia hapa nilipo, kimbia kwa jina la Bwana. Nasema na wewe, kuna vitu unaviona vinatembea kwenye hiyo mikono. Wamepeleka mikono yako mochwari mahali, na irejeza hiyo mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Njoo kwa damu ya Yesu. Wamebeba mikono yako, na itakasa mikono yako, na itakasa mikono yako, na itakasa mikono yako. Narudisha fedha kwenye mikono yako. Sharobosakara. Kwa jina la Yesu. Nyosha tu hiyo mikono yako. Wameweka mikono yako stendi, wanaitumia kupiga debe, wanaitumia mikono yako kupiga debe, wanaitumia mikono yako kuuzia vitu kwenye biashara zao. Yes, yes, yes. Wanaachia hiyo mikono saa hii, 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 wanaachia hiyo mikono saa hii. Nasema na mtu mmoja mahali hapa, lazima hiyo mikono iachiliwe mahali ilipokamatwa, mahali popote hiyo mikono inaachiliwa, inaachiliwa.
Inaachiliwa hiyo mikono. Inaachiliwa hiyo mikono. Inaachiliwa hiyo mikono. Pepo na kuapisha kwa jina la Yesu. Toka, mtoke huyo mwanamke. Come out. Toka ndani yake. Haya, mwachie kwa jina la Yesu. Achia kile mlichoweka ndani yake kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Sema achia. Sema kwa jina la Yesu, roho yoyote iliyonikamata, si uchukue mtoto unashangani. Sema kwa jina la Yesu, roho yoyote iliyonikamata inaniachia, inaniachia, inaniachia. Sema kwa nguvu, inaachia. Sema achia sai, achia sai, achia sai, kwa damu ya Yesu. Mashetani, majini, mapepo, mizimu inaachia. Fire, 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 kwa jina la Yesu. Sema achia, sema achia. Omba, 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 omba. Sema achia kwa damu ya Yesu. Sema hiyo roho mahali popote inapozuia biashara, kazi yangu, maisha yangu, inaenda kuachia kwa damu ya Yesu. Achia, achia, achia. Toka sasa, toka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu. Wachawi mliokamata nyota, kibali, mnaachia jioni ya leo. Narejeza kibali changu, narejeza fedha yangu, mali yangu, nairejeza. Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Walioiba vitu vyangu wakavitumia kichawi, saa hii natuma moto, natuma moto. Fire, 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 fire. Miungu yote iliyohusika kwa namna yoyote kunishambulia inaachia kwa damu ya Yesu, inaachia kwa damu ya Yesu, inaachia kwa damu ya Yesu, inaachia kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya miungu, in the name of Jesus, the power of grace, in Jesus name. Anitafute huko. Sema Roho Mtakatifu, jioni ya leo nafunga mipango yote mibaya iliyopangwa kwenye maisha yangu. Wamenipangia vitu vibaya, wamenipangia nife maskini. Nafunga hiyo mipango.